Na Mwenyezi Mungu huwa al-ghaniyu, yeye ni mwenye kujitosha, ahitaji wala amuhitaji mtu yoyote. Alhamidu ndio mwenye kustahiki kusifiwa. Haina maana kwamba watu wengine tusiwasifu, haina maana hiyo. Usije ukaondoka hapa wallahu huwal ghaniyul hamidu ukawakataza watu kusifiana. Hapana, kusifiana kupo. Kusifiana ni sehemu ya kushukuriana. Mtu akikufanyia jambo msifu, mshukuru. Sawa? Sifa za mwanadamu pia zinamuongezea sehemu katika credit ya thawabu. Kule kukaa ukasifu. Kusifu manake ni kutaja habari njema za mwenzio, usione tabu. Mtu akikufanyia jambo zuri msifu. Sif dha thana, sif dha thana kamjada shakhsan qad sama dum la zaliman. Sif dha thana kamjada shakhsin qad sama zid fi tuka da zaliman. Sifu dha thana, msifu mtu mwenye sifa, sio mtu ana sifa zake anazo kabisa, unamwona huyu ana miza tofauti na watu wengine, kisha wewe unakufa. Unajua kufa? Yaani unakufa na unatulia. Fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ndio sifa zenyewe hizo. Msifie bwana yule, yule mtu mzuri sana, msifu. Na wewe Mwenyezi Mungu akumsifia yule atakuongezea credit na kuonyesha namna gani una roho nzuri. Sawa? Sio mwenzio kakushinda au anawashinda wengine, we unakanda tu. Shehe atakuwa yule bwana. Sasa wewe unamtaka shehe gani yani? Hebu nikuulize, wewe ili awe shehe upi? Maana tabu yule sio shehe. Hebu shehe sasa unamtaka awe shehe wa vipi yani? Mpaka wewe ikutoshe kwamba huyu hasa ndio. Hebu tuelezane, shehe gani sasa unamtaka? Mwenzio ukafanya kazi ya kusomesha miaka 30 bado sio shekhe. Wewe bwana mbaya bwana. Msifu. Sifu za sana. Msifu. Mwenyezi Mungu kawasifu watu chungu mzima. Amewasifu. Qurani ina sifa za watu au haina? Amewasifu wanachuoni, amewasifu wacha Mungu, amewasifu wakarimu, kawasifu katika Qurani. Wewe tu ndo hutaki, msifie mwenzio. Tusifiane jamaa. Na ile desturi mpaka afe, mpaka ndio unamsifu, uongo ule. Unajua maana yake nini? Pale unajisifia wewe kwamba eti unamjua sana. Maneno yote utakayosema maana yake unamjua, ndio maana yake. Msifu akiwa yuko hai. Na wewe unaosifiwa usilewe na kubweteka kwa sifa. Hayo nayo ni matatizo mengine. Watu wakisifiwa sasa hulewa wakaharibu. Waswahili wana maneno yao, mgema ukimsifu tembo hulitia maji. Waswahili wanajua mgema ukimsifu. Methali hizi siku hizi hawa watu wa kisasa hawazijui, lakini hii ilikuwa na maana hiyo, usisifiwe ukalitia tembo maji, maana yake tena ndo unijui mie. Unaona? Alionekana mtu mmoja siku anaswali na watoto wadogo. Wale watoto walikuwa wanatoka madrasa, Mwalimu wao aliwafundisha namna ya kuswali kwa sifa zote za swala yenye kukubalika, ikiwemo khushu'i. Kama unavyojua watoto wakapenda ile, wakawa wanakuja misikitini kutizama watu wanaoswali wamjue nani ana khushui na anaswali kwa sifa ya swala waliofundishwa na mwalimu wao. Wakamkuta bwana mmoja anaswali katulia kabisa. Si unajua vitoto vikamzunguka. Sasa hii ndio swala alotuambia mwalimu, ndio hii hii. Hapa mzee kapatia hivi hivi. Yule mzee tena akaangusha na shingo kabisa. Alafu akasema tena nimefunga. Tumeelewana? Kaivuruga swala yenyewe yote pale ika.
Usiwe hivyo. Kadiri ukisifiwa we ndio kazana kufanya vizuri, usivuruge tena ukaharibu. Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sasa isije ukaiona wallahu huwal ghaniyu alhamidu, alafu wewe ukakataa kuwasifu wengine eti mwenye kustahiki kusifiwa peke yake ni nani? Hapana, mtu akifanya jambo zuri msifuni. Mutanabbi anasema karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Msalim Mtume Muhammad anasema karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Yani mtu mwema karimu anawapa watu. Kuna sifa ya ukarimu, mnajua eh? Sifa ya ukarimu ni yule mtu ambaye kwamba anachokipata hakubali ila na wenzake awape. Chochote alichokuwa nacho huwapa na wenziwe. Huyu anaitwa nani? Na wana sifa kubwa sana hawa, kwa sababu ni jambo gumu sana kutoa. Ni jambo watu wengi tunapenda kupewa, hatupendi kutoa. Tupende kutoa. Kiliwahi kutokea kisa huku kwetu kwa watu kupenda kupewa kuliko kufanyaje? Kutoa. Mimi asili yangu huko pwani huko Kisiju, alafu unavuka unaweza kwenda mpaka Koma. Liwahi kutokea tukio, chombo kimoja kilizidiwa na mawimbi kikazama, na hali ya kuwa kina shehena ya mizigo na abiria. Lakini wakati linatokea tukio lile la gharika, kikatokea chombo kingine kina watu wachache, wakaamua kuwasaidia wale waliozama chombo chao kilichopinduka. Sasa ili mtu aokolewe, neno lete mkono au nipe mkono, nipe mkono, yupo katika chombo kile, kimpa pap, unamvuta anaingia huko, lete. Lakini kuna bwana mmoja kila akiambiwa nipe mkono anaficha. Wenzake wanaokolewa, yeye anakufa. Lakini kuna mtu mmoja anamjua yule, akasema huyu mtamkosa huyu anakufa sasa hivi. Kwa nini sasa mnakosea? Mnamwambia lete mkono, huyu mwambie chukua mkono, kwa sababu kazoea kupewa. Mmenielewa vizuri? Mtakufa. Chukua mkono, basi ile chukua kaudaka. Allahu akbar, hatari sana. Tunatakiwa tuwe makarimu. Tumeelewana? Toa ili upate kuokoka, kuchukua utaangamia. Hasa mimi binafsi, mimi sipendi kupewa pewa. Ukinipa sikatai. Yaani uzuri wangu tofauti ya mimi na nyie ni hiyo. Kupewa pewa sipendi, lakini ukinipa nachukua.